Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Mambo vipi ICT?
Is the key of communication.
ICT.
Is the key of communication.
Ya, asante sana wana ICT. Tupo katika darasa la ICT, tunachanganya Kiingereza na Kiswahili ili tuweze kuelewana. Kwa nini tunachanganya Kiswahili na Kiingereza? Kwa sababu notes zetu za HTML za website zimeandikwa kwa Kiingereza. Kwa hiyo tutasoma kwa Kiingereza kidogo, tutafafanua kulingana na uelewa wetu ili muweze kuelewa ninyi wote ambao mna subscribe Fabidigo TV. Fabidigo TV. Nipo kwenye kipindi kimoja ambacho kinahusiana na jinsi gani ya kutengeneza form kwenye website. Form ina include data ambazo unaweza kuziingiza, labda unataka kuingiza form unayoweza kuregister wanafunzi kwenye website ya kwako, ambayo hiyo inakuwa katika mfumo wa database system. Kitu chochote ambacho unaweza kuregister au kuweka akaunti, email na kuendelea, hiyo inaitwa database system kwenye website. Sasa kuna mfumo wa kuingiza vitu hivyo kwa urahisi zaidi, lazima utengeneze kitu kinachoitwa form kwenye website. Wakati sisi tunasema form, ina maana kuna HTML example form, yani HTML code za HTML zinazohusiana na kutengeneza form kwenye nini? Kwenye website. Sasa nikiwa mbele yenu kuna hizi hapa, hizi ni form ambazo zimeandikwa tayari au tumeziandika tayari, ambazo zinaitwa document type HTML. So if you talk about document type HTML, this is a comment which can allow you to comment something. Comment is anything au ni maoni ambayo yanaweza kujumuishwa ndani ya kodi zako ambazo zipo ndani ya HTML. Baada ya kusema document type HTML, utasema HTML. This is HTML. Remember that HTML, if you start tag must be you finish to tag to close for using slash. If you talk about HTML, document type HTML, you must be you finish to HTML. Itakuja body. Body, it is describe the structure content of the website. So if you want to create the form in the website, you must be you go in the body. Body, this is the body. You start with the body and then you can finish body. This is body. Body, which is you can slash. So slash like that, like that. This is slash used to finish the attribute or the field of code which is allow you to create anything in the website. So today tunaanza kuangalia sasa, baada ya kuandika body alafu akamalizia na body, huu ndani yake tumesema inaelezea structure ya dhamira ambazo unataka kuziweka wewe kwenye website yako. Sasa sisi kwenye website yetu hapa, hizi ni code za kuweka form kwenye website ya kwetu, ambayo sasa tumeanza na H2, ambayo H2 inaeleza kwamba kichwa cha habari, kichwa cha habari ndio kama hivi HTML form, HTML form, kwamba hii itaonyesha kwenye website system yako kwamba itaonyesha kama hivi ilivyoonyesha kwamba ni HTML form, yani kwamba HTML form ni kichwa cha habari, kichwa cha habari cha kuelezea hiyo form yetu tunayotaka kuijaza. Sasa ukiangalia kuna form action. What is form action? Form action amesema form action is equal to slash action underscore page dot PHP. Remember that PHP is a language. PHP is a language. Language ambayo inatumika kusave vitu ambavyo vina submit, yani unavisubmit kwenye hiyo form, vinaenda kwenye form action. Hii action ni kitendo ambacho kitakuwa kwa server ule wa website ambapo vitu vile unavisave vitaenda kwenye hapa. Kwa hii hapa form action, kwamba kitendo cha action kusave hii page, maana inaandikwa page PHP. Kwa vitu vyote utakapokuwa unaviandika au unaviregister kwenye website au unavijaza kwenye website, vitakuwa vinaenda kwenye nini? Kwenye action page. You understand? Okay, ICT.
Is the key of communication.
Yes. So ina maana huu ni mlolongo au ni jinsi gani kanuni tulizo au formula au kodi tulivyoziandika. Baada ya kuandika form action page.php, utasema first name BR. BR maana yake nini? Kwamba unataka kufungua mstari. BR break row, ambayo row ni mstari wa nini? Ni mstari hii hapa, ambayo hii hapa unaona hii hapa. Hivi vyumba vyumba hivi vinaitwa BR au save, lakini kwetu sisi vinaitwa BR. That is, you understand? So baada ya kusema first name BR, maana hii BR imefunguliwa, sio? Imeturuhusu sisi kuwa tuwe na save, au sio? Baada ya hapo inakuwa kama vile ambavyo inasema input. Inasema if input type sawa sawa text.
Text, name, input type. Input type maana yake ni maana ya kufungua kusema BR, maana input type yani kwamba input type kitu unachotaka kukiingiza aina yake, sio? Ndio maana yake input type kitu unachotaka kuingiza, ndio maana akasema sawa sawa na, yani sawa sawa na hivi vitu vilivyopo kwenye mabano, hivi vitu vilivyopo na kwenye mabano kama ataingiza maneno. Input type yake ambayo ataingiza ni maneno. Sasa maneno ya aina gani sijui, na ataingiza jina na kuendelea. So amesema input text, amesema text. Huyu hapa ameandika name sawa sawa na last name. Yaani kwamba field ya kwanza ataandika last name. Ukiangalia last name itakuwepo first name, last name. Sasa hapa inaonekana mimi kuna nilikosea kuandika, itabidi nianze na first name nije na last name. Sasa input name useme first name, sio? First name. Huyu ameandika input first name, hapa anaandika first name. Hapo amesema huyu ndani akasema value itakayotokea sasa baada ya kusema first name amesema mouse. Kwa first name ni mouse, sio? Si umeelewa? Kumbuka kwamba hizi ni kodi. Hizi ni kodi vinapokuja kutokea kwenye hizi kodi ni kama hii mouse, alafu kwenye first name hapo kwenye text hapo itatoka name hiyo first name ambayo itakuwa kama kichwa cha habari. Umeona? Hii value inamaanisha kwamba kitu tunachokijaza ndio hiki. Kwa hiyo kwenye kitu ambacho kinakuja kutokea ndio kama hapo unaona first name kuna monkey, kuna mouse, kuna kuendelea, sio? Haya, sasa inakuja kuingia nyingine input type. Lazima uanze input type. Kitu unachotaka kuingiza sawa sawa na radio. Kwenye mabano name sawa sawa na gender. Gender tumesema ni field, sio? Field kwamba field ni kwamba field sasa ni kwamba male, sio? Male BR amefunga. BR amekuja input type radio name gender. Hii hapa tulikuwa tunaiuliza hii hapa, sio? BR anakuja kufunga BR mbili hizi ameziweka bila kufunga slash. Hii BR itakuwa ifungwe na slash. Umeelewa? Hii katika HTML code BR inakuwa ifungwe na slash, inafungwa tu na mbili, yani inamaanisha kwamba ilianza huku kulipoanzia hii hapa inakuja kufungwa hivi, sio? Ikifungwa ndio unasema sasa input type umemaliza pale, hii hapa umemaliza, inakuja kwamba input type sawa sawa submit value submit. Yaani kwamba input type unataka sasa baada ya kufanya hivi kwamba unataka kitokee nini? Itokee baada ya kusubmit. Submit maana yake kusave, sio? Tulifanya kwenye database system. Sasa ukianza kuangalia, je, kule kulikuwa na maana kwenye Microsoft Access ni tofauti na huku tayari na ianzishe kompyuta wewe unaandika
And breaking news.
kwamba baada ya kujaza hivi vitu ili uweke button ya submit, kwa maana kumbuka kwamba itaseviwa kwenye submit kama hivi, na haka kabox kwa nini kanatokea hapa? Kanatokea kwa sababu umeandika BR. Umeelewa? Nimeeleweka mkurugenzi kitanda? Haya, sasa baada ya kusoma fomu umeifunga, baada ya kumaliza hii fomu umeshaifunga, sio? Umeona kodi ya fomu imeishia hapa. Angalia kwenye slash imeshaishia hapa. HTML tumeifunga. Hii ni nini? Hii paragraph ambayo tumeifungua yenyewe P, tumekuja kuifunga na P. Ina maana paragraph ya nini? Hii paragraph haikuwa na maana ya kuiandika, lakini huyu aliyetengeneza hizi kodi kumfundisha kwamba hiyo submit ya juu inafanya kazi gani? Amesema paragraph, amekuandikia, amesema if you click the submit, umeona? If you click the submit, yani ukiclick the submit hii hapa ambayo inatokea hapa. Umeona? Hii hapa. Hii hapa. Amesema if you click the submit button, the form data will be sent to a page called action page PHP. Yani kwamba data zake zitaenda kulindwa kwenye page ambayo inaitwa action page PHP ambayo nilielekeza mwanzoni kwamba hii hapa inakuwa kama inaenda kwa server. Sasa hii ya kufunza kwamba uelewe kwamba hiyo vitu nao vijana vinaenda kule kwenye website ile tayari, ndio maana baadaye unaweza kujibiwa majibu, au sio? Na ile server unafunga na body, unafunga HTML. Sasa hii ambayo tulikuwa tunajifunza kodi za kutengeneza form kwenye website ambazo hizo zitakusaidia wewe kutengeneza form kwa ajili ya form ni ina urahisi wa kujaza vitu kwenye website. Mfano wa form kwenye website kubwa ambazo tunazitumia sana kwenye social network kama vile Google. Google unataka create email ina form zake ambazo zile zinasema create your Google account, you understand? So hii Google account inakwambia kwamba jaza personal details za kwako ambazo zile personal details zile hiyo mifumo wa database. Umeelewa? So unapoanza kusema first name utajaza vitu vyako.
Second name, last name, and ukajaza password, female, gender na kuendelea. Ukajaza na vitu vingine vyote nilivyokutajia pale. Ile sasa ndio kodi hizi zilitumika. Umeelewa? Vile vitu vilivyojaza pale, kodi zile zilizotumika ni hizi hapa. Sio mzungu wala kinachotumika Ulaya ndio hiki kinatumika Tanzania. Jamani, tunatengeneza website. Ndio maana tunatumia Excel, utatumia kama vile unavyotumia wakuu. Tunachozidiana ni mfumo au muonekano wa kitu unachokicommand wewe na yeye atakachokicommand. Kuna muundo ule structure ya website ndio utakuwa tofauti, lakini kitu chochote kimetumika kwa kutumia lugha moja. Kama Kiswahili unaongea ni Kiswahili kile kile anachoongea Samia Suluhu, sio? Kama ni Kiswahili anachoongea mimi kile kile. Kitakachokosekana ni kwamba lafudhi ndio yatofautiana, ya Fabidigo labda ya Kinyakyusa cha Mbeya na mwingine ile mkuu labda cha Kitwanga, au sio? Sasa manake nini? Ninachoongea manake if you want to create the website in website is using the HTML, you can use the CSS, you can use the PHP, and then you can use the Java. That is the language which can use to create the website or design a website. Remember that the website is the internet. So website is a collection of web page. You can allow you to get your internet, yani upate wewe mtandao wako, au sio? So website is the internet. You anahisi tulielezana, sio? Eh?
And network.
Ongea shirika and network.
And network.
What is network? Ongea sikika nionekane eh.
Yani website si inafanya kama network ni mkutanisho na unakutanisha mtu fulani. Kwa mfano utakuja kwenye website ya mtu, lazima uandike anwani yako, yani pena anwani yako.
Anwani yako sio? Anwani hiyo si ndio email yako.
Ndio hiyo.
Sasa huko sasa kwa yako wewe umesema website ni network. Website yani unajua ICT ni kama duara hivi, au sio? Ukiandika hapa ICT humu kuna vitu vyake vingi sana, kuna satellite, kuna website, kuna network. Inaanza mpaka kuipata hii ICT, yani network ile computer ikaanza ikaja network, ikaja ni internet, au sio? Sasa internet ni nini? Internet ni www dot nini dot fabi au dot vodacom dot com. Hiyo kutoka dot zake huku inaanza HTTP HTTPS hivi slash. Hii ni URL, lakini hii hapa ni domain name. Sasa URL na combine vitu vyote, sio? Au sio? Sasa huyu swali yake aliuliza kitu kimoja kwamba website ni network. Kwa hiyo kwa maneno yake kama IT wenzetu tunasema tusaishane, au sio? Website is not network. Website is the internet. Remember that network is a connection of two or more devices which can share information. You understand? Or is a connection, or is a group or system interconnected people or things. This is a network. So network ni muunganiko wa vitu, kitu kimoja, vitu viwili au zaidi vinavyoweza kutengeneza au kushare network, sio? Au kushare information, sio? Au ni kundi au mfumo wa watu au vitu vinavyoweza kuwasiliana, sio? Hiyo inaitwa network. Kumbuka hapo network unaweza kuitumia bila bando, bila bando. Sasa kama hujatumia bando, ina maana hapa hakuna internet. Si unanielewa? Kama hujatumia bando, hapa hakuna mtandao. Ndio maana sasa kwa tafsiri ya network kwenye dictionary wanakuambia ni mtandao, lakini kiprofessional, kitehama, ki-ICT, ukidefine network inaonekana ni muunganiko, na ni kweli ni muunganiko, sababu network kama ile kompyuta inawaka ile network, sababu hiyo kuna RAM, kuna nini, ukitoa RAM kompyuta ni nini, lakini bado hutumii bando, sio? Sasa kitu cha kusema website, unataka kutumia website ya mtu uliyotengeneza au hii ndani au hiyo, lazima itumie bando, sio? Sasa kile kitendo cha kusema bando tayari ni mtandao. Sasa huu mtandao ni nini? Ndio ile internet, sababu internet inasema is the giant of network of network whereby other clients can share information using protocol, using bundle and protocol. You understand? You understand? Tunaongea kuhusu internet aliyekuuliza huyo jamaa. Remember that nyie kama mmesoma kwa St. Mary Training College kwa mwalimu Fabidigo, niliwafafanulia zaidi kusema network, internet and nini. Kabla wakati tunaanza ICT niliwaambia ICT chanzo chake ni nini. Yaani chanzo cha ICT, chanzo cha TEHAMA ni kompyuta, na kompyuta ndio iliyozalisha kila kitu unachokiona duniani mpaka dunia tunaiona kama kijiji, au sio? Uking'oa kompyuta hakuna mawasiliano. So if you talk about no communication, it is no internet. Internet yaani kwenye kompyuta, kompyuta ni network, you understand? Sasa huyu tulichokuwa tunaongea kwamba website is not network, but website is the internet, you understand?
Why? Because you can use bundle, can use protocol, HTTP this is. You understand this? So, kama mna maswali mnaweza kuuliza maswali. Nielezeni hapo mpenzi vitambi. Nielezeni. Amesema pre formatted text goes away, then the content is hit written in HTML file. Amesema BR add a line break here. Umeona BR kumbe yenyewe inaongeza mstari ambao ndio nilikwambia kama huo mstari sasa ndio hivi jumba jumba. Ndio hii break, au sio? BR, au sio? Add a line here. There is no BR. E L E R. Amesema add horizontal rule, horizontal line. So ER ina maana ni horizontal line, au sio? Ambayo inaitwa rule. There is no ER. Hakuna hii, yaani haitatumia nini slash kufunga. Yaani hautafunga kutumia slash kama hivi tulivyofanya. Au sio? You understand? We are together. Are we together? Yeah? Thank you. Sasa na hizi baada ya hapo naiona CSS. CSS ni basi nimemaliza HTML.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.